Safari ya wapi?
Mami, nenda kwenye kibarua.
Unaniachaje?
Nakuachaje?
Mm.
Swali gani hilo unaniuliza? Eh? Ukiwa na maana gani?
Ina maana mwanangu hujui ama? Yaani naweza unaniachaje hii siku ya leo unaniachaje?
Okay. Mara ya kwanza nilikuwa sikulielewa swali lako. Sasa ndio naanza kupata picha ya maana ya swali lako. Ina maana mimi na tumeanza lini kufanya biashara?
Leo.
Aha.
Leo ndo tunaanza.
Kwa ina maana umeamua kabisa kuanza na mimi kufanya biashara. Hivi mami mpenzi wangu, ufikiri mambo mangapi ambayo mimi nayafanya kwa sababu yako? Unahitaji hela ya kusuka na kupa. Shughuli zote zile ambazo wewe unazoenda, hela ya kijola inatoka kwangu. Lakini bado nakugea hela ya kula kila inapotoa leo.
Sasa hiyo huduma yako mimi unanihudumia sana, naenda chooni naiacha. Na natembea nayo. Natembea nayo.
Hey! Halo. Mna kazi ya kuambia timu banda tuna makelele, lakini nyani haoni kundule. Sikiliza nikwambie wewe, ni vizuri ya nje kuyapeleka ndani, lakini vibaya ya ndani kuyatoa nje. Mwanaume wako permanent wa kupika na kupakua leo hii unamzalilisha wewe, uogopi?
Wewe mtoto koma. Koma, haya mambo hayakuhusu, sisi unanielewa. Tena njoo taratibu. Usije kama chafya.
Yatanishinda mie.
Mshezi na banne. Wewe. Chafu. Hakuna cha kutiana aibu, hakuna cha kutiana aibu. Una hela una? Swali, hela unayo una? Ah ah, hela unayo una? Bwana usinisumbue, sijui unanielewa. Wewe si una hela? Tulia sana nikukomeshe. Sasa basi, nenda huko katafute hela. Ukiipata rudi hapa. Usipoipata hapa usirudi. Na ili upajue vizuri usipasahau hapa. Ndio niweke hapa. Haya, safari na muziki baba. Fanya haraka na kama una hela hapa usije hapa. Si unanielewa? Ondoka. Mwanaume mzima kuhudumia na mhudumia nani? Kamhudumia mamako mzazi.
Samahani sana dadangu kwa kukusimamisha.
Bila samahani.
Jina langu naitwa Kiweba. Siishi mbali sana na mtaa ambao tuliokutana. Nadhani leo sio mara ya kwanza mimi kuniona. Nilikuwa na ombi moja kwako. Baada ya kukuona pale kwenu, kiukweli nafsi yangu na moyo wangu umetokea kuvutiwa sana na wewe. Nikatamani sana ipatikane siku ambayo tunaweza tukakutana kama leo hii. Hivyo namshukuru Mungu tumeweza kukutana. Na kuomba kama inawezekana, nahitaji uwe mtu muhimu sana katika familia yangu, kwa maana ya kwamba nahitaji uwe mke wangu. Nimekupenda kwa kweli.
Kwa kunipenda unakosema umenipenda, umenipenda kwa vile tumekutana hapa barabarani, unanichukulia kama hao wanawake wengine ambao unakutana nao huko, au umenipenda pendaje sasa?
Wewe ni msichana mzuri sana, kwa hiyo hautakiwi kujidharau kiasi hicho. Unatakiwa upate mwanaume bora mwenye akili na maisha. Kwa hiyo usiweke akilini hilo neno la kukuchezea. Mimi nahitaji uwe mke wangu halali wa ndoa.
Sikiliza nikwambie, mimi nina nyumbani kwetu na wazazi wangu na nina familia yangu. Kama kweli umenipenda, naomba uje kwetu, uje ujitambulishe na familia yangu ikujue.
Mimi kwanza niseme nashukuru sana, kwa maana tayari umeonyesha dalili ya kunikubalia. Mimi kuhusu kuja nyumbani kwenu na kutoa barua ni jambo ambalo lazima nilifanikishe, tena kwa haraka iwezekanavyo. Nashukuru sana kama utakuwa umenikubali. Unaweza ukanisaidia namba ili nikupate kwa urahisi?
Vipi? Nimekutafuta wewe. Unajua nimezunguka mitaa yote. Kila ninapoulizia nyumba namba 5, naambiwa iko hapo mbele hapo. Basi nimezunguka. Vipi ndugu yangu mzima? Natumai huyu ndio yule ambaye mtu uliniambia anahitaji kumuoa mdogo wangu, si ndio?
Huyu ndio shemeji yako mtarajiwa.
Limekuwa jambo zuri sana kufahamiana.
Wewe Kiweba, huyu ni nani na amefuata nini hapa? Na ni nani aliyoambia kwa mimi nataka nioe? Unajua ya kuwa tusitaki kuchiziana sharubu. Nilishawaambia muda mrefu, sihitaji msaada kwenye hili ninalopitia mimi, kwa sababu nimeshapoteza kila kitu kwenye maisha yangu. Pupulu mpapala mimi la ukana tambara, atanikubali nani? Msipoteze muda wenu kwa sababu yangu mimi. Kiweba mdogo wangu. Na wewe unatokea wapi? Sasa naomba unisikilize tena, unisikilize kwa makini. Kama umekosa mtu wa kumuozesha dada yako, ni vyema ukamwacha abaki ndani kwenu kama mtu aliyefiwa na mumewe, na siku nifosia mimi mwanamke wa kuoa. Nyie vipi? Mdogo wangu Kiweba, siku zote mbu mwenye kelele ndio anayekufa mapema. Sitaki. Nyie vipi bwana? Hebu nishushe mimi niondoke. Haya, niache. Tena uache wa ujinga wako. Pumbavu.
Hebu subiri kwa ndugu yangu. Yule si ndio mtu mwenyewe uliniambia anahitaji kumuoa mdogo wangu?
Ndivyo, yule ndiye mume mtarajiwa wa ndugu yako.
Sasa mbona inaonyesha kama hapa kuna jambo aliko sawa? Kwa sababu ninavyojua mimi, swala la ndoa ni swala la makubaliano la watu hawa wawili, kati ambaye mtu anahitaji kuoa na muolewaji. Sasa nikiangalia kwa haraka haraka hapa kuna tatizo. Hebu niambie, kuna kitu gani kinachoendelea?
Malumbano, ndugu yangu ana tatizo, na tatizo ambalo linalomsibu sio dogo, ni tatizo kubwa alafu nzito. Na kama ataendelea kufanya hiki kitu ambacho anachokifanya, basi ndugu yangu ataangukia pabaya sana.
Mimi na imani kabisa yule ni mtu mzima anajitambua. Na kama kuna jambo aliko sawa, ninapaswa uniambie. Hebu kuwa mwazi. Unajua mimi na wewe wote ni watu wazima. Hakuna mtoto mdogo. Kama kuna jambo linamsibu ndugu yangu, naomba uniambie.
Malumbano, sio kila kitu ni cha kuzungumza hadharani. Sio kila kitu cha kumwambia kila mtu. Kuna vitu vingine huwaga ni siri ya familia. Ila tu nikwambie kitu kimoja. Hii yote ni kwa sababu nimekuona ni mtu ambaye una busara zako na unajielewa. Na hii yote mara baada ya mara ya kwanza kukuchukulia kama mlevi tu, ya kuweza kuanza kunitatulia shida yangu. Hapo ndo nimegundua kuwa wewe ni mlevi ambaye unajitambua. Sasa iko hivi, ndugu yangu amefikia hatua ya kukaa chooni kwa muda mrefu sana, na baada ya kuchunguza nikagundua kuwa anajiridhisha kimapenzi kupitia mkono wake.
Hebu subiri kwanza. Inamaanisha kaka yako anapiga masturbation?
Maana yangu ni kwamba ndugu yangu anafanya mapenzi chooni, na mapenzi yao anayofanya hafanyi akiwa na mtu yeyote, kwa maana mkono wake ndiye mpenzi wake. Na wenyewe kitaalamu wanaita anachukua sheria mkononi.
Nisikize nikwambie ndugu yangu, hilo ni tatizo, tena ni tatizo kubwa sana. Unajua hatua aliyofikia ndugu yako sio hatua sahihi. Unajua hatua aliyofikia inaweza ikampelekea ndugu yako akapoteza kabisa nguvu za kiume.
Na ndio maana hapa mimi nahitaji kitu kimoja. Nataka uweze kunisaidia kwenye hili. Najua nimeweza kukwambia haya yote kwa sababu nimekuamini tu, la sivyo sikutakiwa kukwambia hiki kitu. Na isitoshe kwamba wewe tayari umeshaingia katika familia hii, kwa maana wewe ni shemeji mtarajiwa wa kwangu, lakini nimeweza kuthubutu kukwambia hii kauli. Sasa naomba hili jambo liweze kuzungumzika kiumeni na liishie hapa hapa kiumeni, lisije likafika kikeni.
Sawa, mimi niko tayari tumsaidie kaka yako. Unajua swala unalofanya wewe uko sahihi sana, wala uko sahihi hata kidogo.
Lengo lako unahitaji kaka yako akae katika mstari ulionyooka. Niko tayari kukusaidia.
Sawa, mimi nitashukuru sana. Pia nashukuru kwa kupafahamu nyumbani.
Basi sawa. Hacha nikuache ndugu yangu. Tutakutana wakati ujao.
Asante.
Uwe na siku njema ndugu yangu.
Mbona umekaa hapo alafu wala haujajihifadhi?
Wewe unaathirika nini na mimi kuto kujihifadhi kwangu? Na wewe ni nani kwangu mimi mpaka uniambie nijihifadhi?
Hivi Mzuzu, ina maana bado tu uko na makasiriko? Sawa, kuwa na makasiriko hivyo hivyo, lakini hii sehemu ambayo uliokaa, hii ni sehemu, ni barabara. Licha ya kuwa hapa ni kibarazani kwetu. Kwa hiyo hautaki kukaa hivyo, hali ya kuwa hapa unapita watu jinsia tofauti tofauti.
Ngoja nijihifadhi, halafu nikupe majibu mazuri. Yaani nakusuuza vizuri tu.
Hivi ndugu yangu, hutaacha lini kuwa na makasiriko ambayo uliokuwa nayo? Kwa nini unanichukia kiasi hicho?
Kiweba, ngoja nikukoshe kwanza. Hivi aliyekwambia mimi naathirika kwa kukosa tu mwanamke kuishi naye ni nani aliyesema hivyo? Alafu sijafikia hiyo hatua ya kukosa raha eti kwa sababu sina mwanamke. Na ni nani katika dunia hii atayenikubali mtu kama mimi bumbulu tupu lisiounga mchuzi? Ni nani?
Hemu achana na hizo. Mimi nayafanya hayo yote kwa sababu uondokane tu na katika hali ambayo uliyokuwa nayo. Hiyo sio hali nzuri ndugu yangu. Na isitoshe wewe utakapokuwa umeharibikiwa, hakuna mtu mwingine wa kuangaliwa zaidi ya mimi, kwa sababu wewe mimi ni ndugu yangu. Nitaonekana kwamba nimeshindwa kukutunza, hali ya kuwa mimi na wewe ni familia moja.
Kiweba, hakuna binadamu anayemfahamu binadamu mwenzake zaidi ya yeye mwenyewe. Mimi ndo nayejifahamu. Kwa hiyo iwe shida iwe raha, ni mimi mwenyewe na si wewe.
Lakini kwani hapa baya ni lipi ambalo mimi ninalofanya kwako?
Nimesema sitaki, sitaki, iko ni shida nini?
Sio utaki ndugu yangu.
Kwa mtafute mtu mwingine, mtafute mtu mwingine, mimi sitaki.
Nikwambie tu ndugu yangu, kitu ambacho unachokifanya utaenda kupoteza nguvu kazi, ninakwambia.
Sina mimi mwajiri sijaajiriwa na mtu wote. Nimekwambia sitaki.
Sasa wewe kitu ambacho usichokitaka ni kitu gani? Maana mimi ni mpumbavu ambaye ninakufuatilia wewe.
Tena ni mpumbavu, sina akili kabisa. Yaani tumbusi kabisa, huna akili.
Aha. Kwa hiyo sasa hivi unasubutu kuzungumza hivyo, si ndivyo?
Ndio sasa mimi nasema hivi,
Wewe huoni kama unakosea?
Wanangu.
nasema mimi sina udugu na wewe.
Hii nini mnapiga kelele hapa uwanjani? Mna nini majirani huko kote wanakaa kimya wanasikiliza nini? Kwa sababu gani?
Ni huyo mpumbavu asiye na akili huyu.
Mkae mtambue nyinyi ni ndugu. Mmenielewa? Gomvi la ndugu siku zote linamaliziwa ndani na sio hapa barazani.
Shangazi ni mpumbavu. Mpumbavu sana.
Inakuwaje sasa mambo haya?
Yeye ananiambia nyambia za kumtafuta mchumba. Mimi nimeshinda, mimi na shida ya mchumba. Na shida ya mchumba mimi. Yeye kama anaona yeye mchumba ndo faida. Yeye mwenyewe mbona hajaoa mpaka sasa hivi?
Shangazi. Shangazi, naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi yote ninayoyafanya siyafanyi kwa sababu yangu. Na haya yote ninayafanya kwa sababu ya huyu damu yangu.
Ndio.
Jambo ambalo likimtokea huyu baya, hakuna mtu wa kulaumiwa zaidi ya mimi, kwa sababu mimi ndio ndugu yake.
Kweli.
Na hii yote kwa sababu ninapata uchungu, kwa sababu kwa nini ndugu yangu aishi katika maisha ambayo si rafiki kwa mwanaume? Mimi nakubali kudhalilika, nakubali kujitoa utu wangu yote kwa sababu ya huyu. Mimi nakubali kupigwa mpaka makofi, yote ni kwa sababu yake na sio kwa sababu ya mtu mwingine. Ni kumtafutia mke ili haepukane na hiki anachokifanya. Anachokifanya ni kitu ambacho hakistahili na kitu kibaya. Mimi yote nahangaika kwa sababu yake. Leo hii mimi ananiona mimi ni mpumbavu, ananiona mimi mpunguani. Eti ananiona kwamba hataki msaada ambao mimi ninaofanya. Ina maana mimi ni mjinga, si ndivyo?
Hapana shangazi. Naomba unisikize tena, unisikilize vizuri. Kama kuna uwezekano kunitafutia ndugu mwingine nitafutie. Huyu mimi sio ndugu yangu. Tena mtoe, nitachafua hali ya hewa, mtoe hapa. Nitachafua hali ya hewa sasa hivi.
Shangazi.
Shangazi, mtoe, nimekwambia nitaharibu hali ya hewa mimi hapa.
Kiweba.
Nitachafua hali ya hewa sasa hivi.
Nisikilize mimi. Kwanza kakako ashakuwa na matatizo yake. Umenielewa eh? Kwa hiyo mwanangu nilikuwa naomba nenda kakae pale kwanza ushushe hasira zako.
Sio pale aende kabisa huko, aende mbele ya safari huko, haina shida, pote ile pote huko.
Mimi nitakaa nitazungumza naye. Umenielewa?
Sawa. Ila mimi naomba nikwambie kitu kimoja tu. Kitu unachokitafuna ukumbuke na kukimeza.
Nimekwambia nenda, hata kirudi maiti haina shida. We nani?
Mzuzu. Mzuzu mwanangu, au sio maneno ya kuyaongea. Kumbuka yule ni ndugu yako.
Ni sina shangazi, sina ndugu kama yule mpumbavu. Ndugu anaongea ujinga tu.
Mimi najua wewe kwa sababu una hasira sana. Sasa maneno sio ya kuyaongea. Hebu kaa chini kwanza. Mzuzu mwanangu, anayeongea Kiweba hamna hata moja baya. Maongezi yake yote ni mazuri kwa sababu yeye Kiweba ndio anayepambana na changamoto za kwako wewe mwanzo mwisho. Umenielewa? Kiweba wewe hakufulie, hakupelekee maji chooni, isitoshe akakutafutie chakula ule. Leo anaongea jambo la busara. Kiweba shida yake wewe upate mke uoe, na kama mchumba tayari kashapatikana. Sasa kuna tatizo gani hapa? Mtoto watu maskini ya Mungu amekubali bila tatizo la aina yoyote ile.
Shangazi, imani yangu inaniambia kuwa wewe ndio baba na wewe ndio mama. Na wewe ndio ulotulea sisi. Kuna siri nyingi sana zilizojificha kwetu, hatuzijui. Lakini wewe ndio mwenye kuzijua. Yaani haina haja ya kupepesa macho wala kuficha ficha kuhusu hiyo starehe ninayoifanya mimi. Kufanya mapenzi kupitia mkono wangu ni jambo nililolidhia mwenyewe kutoka ndani ya moyo wangu. Yaani ninapofanya mapenzi na ninapomaliza kupitia mkono wangu najisikia burudani kabisa. Kiukweli roho yangu haitamani kuwa na mwanamke ambaye hatakuja kuniletea midhahma ya kumtafutia labda vijola, labda sijui madela, labda kumtafutia mitandio, kumtafutia na vitu kibao, vitu ambavyo shangazi nanijua mwenyewe. Banu wasakanu, sina mbele sina nyuma. Leo hii mje kunitisha zigo kama hilo. Jamani, nataka nichitiwe jamani.
Mwanangu, Mwenyezi Mungu amekunyima macho tu, lakini amekupa kipaji cha kuongea, una maneno mazuri sana. Lakini hebu liangalie hili ambalo wewe uliokuwa nalo sasa hivi. Mimi mdogo wako amenifuata, ameniambia kila kitu. Anaumia ndio maana anakuhangaikia wewe. Anaumia ndio maana anakufokea muda mwingine. Hebu muone kama anavyohadisia kwamba anapigwa vibao na watoto wa kike kisa wewe. Kisa wewe upate mke kweli? Hebu nisikilize mtoto wangu. Kwa nini usikubali kumuoa yule binti? Mtoto watu mwenyewe amekubali bila shida ya aina yoyote, muda wowote. Kubali mtoto wangu uoe. Hayo yote unayoyafanya yataisha baada wewe ukipata mke.
Shangazi, wewe umesema, mimi nipinge ni nani?
Oya we dogo sikiliza. Sema umezingua bwana.
Yaani nimezingua nini?
Wewe unalala sana, kuna mambo yanaendelea wewe hujui.
Mambo gani sasa? Yaani hapo naponaambia kuna mambo unanichanganya. Niweke wazi ndugu yangu.
Nikuweke wazi wapi? Wewe si unalala? Yaani chumba hichi na chumba hichi na chumba kile wewe usipate habari.
Habari gani?
Sasa sikiliza, ngoja nikupange. Hapa kutakuwa na bonge moja la dundo, sio la nchi hii.
Dundo hapa.
Wewe uliza tu hivyo hivyo meno kwa mbeke na kati yote unaona yako nje. Hapa kutakuwa na dundo hapa.
Ah wewe. Sema kweli bwana.
Sio mtaa huu, Vikindu nzima.
Dundo hilo.
Dundo itasimama.
Sasa unaposema dundo lazima kuwe na sababu ya kufungwa dundo. Sababu zipi zimepelekea mpaka dundo kufungwa?
Kuna mtu anaolewa.
Sasa nani huyo?
Kausinde anaolewa.
Kausimbe huyu huyu? Huyu huyu Timo Ubanja?
Wewe uliza tena mara mbili mbili.
Ah jamani.
Ndo nakwambia hivyo nakupanga.
Chini masiara.
Watu bea bea sasa hivi mtaani huko.
Mchele sasa sawa, inaweza ikapita ndoa ila mchele upo.
Hivyo unaona wewe timu banda mchezo wale wala wanajipanga. Yaani kuhusu ubwabwa ni mwanzo mwisho unaambiwa.
Kweli. Kwa tunakula asubuhi, mchana na asubuhi yake.
Wewe unaambia mwanaume anakuja kuchukua mzoga wake, Kausinde naye demu kwanza. Ndio hivyo hivyo tu.
Una majungu sema.
Majungu wapi masufuria?
Sasa hiyo ndoa ambayo siku inafungwa, sifuje zitakuwepo?
Wewe dogo.